Inshallah tunaendelea na Rum aya 25. Mwenyezi Mungu anasema thumma idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun. Na hii ni katika mwito wa mwanzo, idha da'akum min al-ardi, atapokuiteni Mwenyezi Mungu da'watan, mwito mmoja. Na huu mwito wenyewe ndo nini? Ndo idha nufikha fi sur. Na tunajua kuna kupigwa kwa maragumu maparapanda mawili, la mwanzo la kuua watu wote, na la pili la kuwafufua watu wote na kuwasimamisha mbele ya ardhi nyingine, ardhi ya hisabu. Hapo tena baadaye hufuatia hisabu na pepo au moto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika surati Zumar, fa idha nufikha fi suri la katika surati Yasin na kuna surati Zumar wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard illa man shaa Allah. Itapopuliza barugumu, na ile barugumu la mwanzo, ukelele wa mwanzo huo, fasa'iqa man fi samawati wa fil ard, watakufa wote walikuwa mbinguni na walikuwa katika ardhi. Man kwa walikuwa mbinguni na man kwa walikuwa, ikiwa binadamu, kwa jini, ikiwa nani, ikiwa nani, viumbe vyote, illa man shaa Allah, illa kwa wale ambao Mwenyezi Mungu anataka wabakie kwanza bado kidogo. Na hawa wanasema, wengine wanasema Jibril na Mikail na Malak al-Maut na hawa. Halafu kila mmoja atambua kufa kufa kufa, itafika zamu ya Malak al-Maut, haya wewe ndio bingwa, sio wewe mwisho. Muti ya Malak al-Maut, kufa na wewe. Basi roho inapotoka sema, ya Rabbi, ningelikuwa ninajua kama kutoka roho huku kutakuwa kukali namna hivi, basi ningelikuomba ifa, uniruhusu nisifanye jambo hili. Subhanallah. Thumma nufikha fihi ukhra, ikisha upulizo la pili, fa hapo hapo, idha hum, mtajishtukia nyinyi, idha mufaja hapo idha hum thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun, mmesimama, yanzurun, wanatizama au wanangojea, Allahu a'lam. Ikiwa yanzuruna hapa yantadhiruna, wanangojea, basi wanangojea hisabu. Na kwa nini sio yanzuruna kungojea? Na hali aya inasema sala sailu kule kuna yawm yudabbiru amra sala thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, katika siku moja ukubwa wake kama sasa na hesabu zetu ya miaka 50,000. Kwa hivyo siku hiyo panapigwa kinini tu na tayari wote pap pap paramaka pap, sote tuko mbele ya haki. Mwenyezi Mungu kasema nini katika surati Yasin? Katika aya 49 Yasin anasema ma yanzuruna, wanangojea nini hawa? Wanangojea nini? Illa sayhatan wahida, wanangojea ukelele mmoja tu. Taakhudhuhum, ukelele huo utawachukua, wahum nini yakhisimun, wanakaa katika uhasama na kuzozana na kupigana, ghafla pap pap pap, upande mmoja wote wanakufa. Hiki kipenga cha mwanzo hichi, au sivyo? Idha hum, na hali wako katika nini? Kuhasimiana na kuzozana na kugombana. Halafu akasema wanufikha fi suri, na halafu kitapulizwa baragumu la pili, faidhahum, basi utafaa hapo hapo, idha ghafla hum wao, faidhahum min alajdathi ila rabbihim, mina ila, kutoka makaburini, ila rabbihim, mpaka kwa Mola wao, kwa mkato tu min alajdathi, kutoka napi? From to hiyo kutoka kwendea, min alajdathi ila rabbihim, mpaka kwa Mola wao nini? Yansilun, watakimbilia mbio. Wakati huo wanakimbia na huko wanasema qalu ya wailana.
Ya wailana, ole wetu, man ba'athana min marqadina, nani huyo alituamsha katika kulala kwetu? Marqad pale parukude, pale pakulala, yani katika makaburi yetu. Wataambiwa hadha ma wa'ada arrahman, hii ndio alitoa ahadi Mwenyezi Mungu, wa sadaqa almursalun, na mitume yote wamesema kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema in kanat illa sayhatan wahida, haitokuwa isipokuwa ni ukelele mmoja. Na hii baraku la pili, thumma nufikha fi ukhra sayhatan wahida, fa basi hapo faja idhahum, utaona hao jami'un, wote, hakuna atakayesazwa nyuma, jami'un. Halafu kasema nini kwanza? Ladaina, kwetu sisi, hajasema muhdharuna ladaina, jami'un, wote, ilaina, kwetu sisi, muhdharun, watahudhurishwa mbele yetu bila haki. Hapo tena asiyetaka kuja atakuja siku hiyo kwa njia yote atafika mbele yao, wala hatoachwa mtu mmoja. Chombo kimemkimbia akabakia nyuma, hakuna mambo hayo. Huko kuna kila kitu okay ya ilahi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jamani, hizi aya hii tunasema aya 25 kama walivyosema maulama, ni aya ambayo inakusanya kila kitu, inakusanya kila kitu. Tizama hikma Mwenyezi Mungu kwamba katika kuumba kila mmoja, kila sekunde katika ulimwengu, bali hii kila sekunde kuna mtoto anazaliwa, na kila sekunde katika ulimwengu wote kuna nini? Kuna mtu anakufa, au sio? Kila mmoja na wakati wake kuzaliwa, kila mmoja wakati wake kufa, lakini wakati wa kufa kwa mwisho wote ukelele mmoja kwa pamoja, sawa? Kwa pamoja wote watakufa, kisha wanakaa muda atakaokaa. Na Mwenyezi Mungu anasema aina almuluk, aina aljababira, wako wapi wafalme, wako wapi wa majabari, wako wapi, wako wapi? Alafu atauliza limanil mulku alyawm, ufalme wa nani leo? Hakuna anaweza kujibu isipokuwa mwenyewe tu anajibu lillah alwahid alqahar. Limanil mulku alyawm, lillahi alwahid alqahar. Limanil mulku alyawm, almulku alyawma lillahi alwahid alqahar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Inda qiyam saa, ukelele mwanzo kila mmoja atakufa. Na Mwenyezi Mungu amri yake pamoja pamoja katupa, katuonesha kuzaliwa kwa kila mmoja kwa wakati wake, kufa kila mmoja kwa wakati wake, lakini kwa huo kwa pamoja ndo khalas, dunia imekwisha kwa pamoja. Ndio kwa maana akasema baadaye kipenga cha pili watakusanywa wakati mmoja kwa pamoja wote, hatuachwa mtu. Kasema hii katika aya hii, dhalika yaumul jam', yaumu mkusanyo, kusanyika watu wote. Na katika sura Taghabun tunasoma yauma yajma'ukum liyaumil jam', siku atapokusanyeni, siku ya mkusanyiko huo mkubwa watu wote. Dhalika yaumut taghabun, siku hiyo ndio siku ya kunini? Taghabun, kugombana na kupunjana na kunini, maana yake yaumu taghabun inaitwa kwa yaumu taghabun kwa sababu wote watakusanyika, kila mmoja atadai haki yake. Huyu kamdhulumu hichi, huyu kamdhulumu hichi, huyu naam. Subhanallah, idha antum takhrujun, mnatoka moja kwa moja naelekea kwa Mola. Inatosha kwa leo hapa, tusimama inshallah. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا.